So mgeni wetu wa pili naye pia ashaingia kwenye hizi kuta nne zetu hapa za The Breakfast Club. Tushakuwa watatu tena kwa mara nyingine.
Mm.
So Shamsa, kama kawaida, wewe ndo unaitambulisha, mi natambulisha kipindi, wewe unatambulisha mgeni.
No. Ah, safi kabisa.
Yes.
And for the last hour of the Breakfast Club, our guest is here with us in studio, and he is a technical brain behind major community-driven innovations right here at the coast, preferably in Swahilipot. And he has been playing a huge part in making a lot of differences in the lives of the youth, and he's an inspiration to many. And I'm not going to go into details of what he's done, what he's been doing. We'll pass the ball to him to give a brief introduction, but that is none other than Ayubu Mohamed. Karibu sana kwenye The Breakfast Club.
Asante sana kwa fursa hii.
No.
Kwa majina naitwa Ayubu Mohamed, mkazi wa Likoni,
Yes.
Mm.
Ah.
na I'm supporting Swahilipot katika masuala ya vijana, kuwa link na fursa upande wa technology
Yes.
Mm-hmm.
na kuwa mentor na kuwa guide ili kuweza kuwa better version of themselves.
Mm.
Okay.
So journey yangu imeanza miaka 15 iliyopita nyuma.
Ah,
Mm.
So mimi nilianza volunteering nikiwa mdogo sana, kama miaka 10 ama 11 back
mwongo mmoja na nusu. Okay.
Mm.
in primary.
Mm-hmm.
So nimefanikiwa kusoma Likoni Primary School miaka hiyo ya nyuma,
Mm-hmm.
Okay.
na Mungu kanipatia uwezo wa kuweza kuelewa vitu kwa urahisi na kuvieleza kwa wengine kwa urahisi.
Okay.
So nilikuwa primary, nilikuwa na uwezo wa kusaidia watu katika somo la hisabati.
Mm.
Ah,
So nilikuwa naweza lielewa haraka na kufunza wengine.
ndio nyinyi mnaotusumbua.
Yeah, so nilianza darasa la 6, 7, 8 nikiwa
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
mdogo sana.
Mm.
So nilikuwa tunaita vijana wenye naona hawaelewi na niko na uwezo wa kusaidia,
Mm.
Okay.
ninawaleta pamoja.
Okay.
So uwezo mwingine ni ile ninaweza kusoma room nikajua hapa kuna shida fulani na hapa naweza support.
Ah, sasa Ayubu, haya. Hapa ndani kuna shida gani?
Mm.
Na ipi ambayo kwamba waweza ukasupport kwa haraka?
Mm.
Kubalance language, Kizungu na Kiswahili kwa vijana wenye wanasikiza, wa Kizungu washike, wa Kiswahili washike.
Mm-hmm. Oh, okay. Haya, itupatie suluhisho.
Mm.
La kubalance.
Anyway, tuendelee.
So wakati wa primary class 6, 5 hapo 7 ndo walimu walini trust because waliona niko na uwezo ndani yangu wa kuweza kusaidia wengine.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
Nilikuwa mdogo sana na nilikuwa naweza ongoza watu zaidi ya 30, 40 kuwafunza somo la hisabati.
Okay.
But ulikuwa na sasa kuna competition.
Mm.
Sababu ukiwa yule mdogo unataka kupata grade nzuri kushinda mwingine.
Mm.
So mtu anakufuata kwambia wewe unafunza mwenzako huoni kama atakushinda.
Ah, no, hiyo inatoka kwa nani?
Wanafunzi wenzangu.
Mm.
Oh, okay.
Lakini wewe unasaidia wenzako huoni kama watakushinda ama watakunini.
Hilo inaitwa gere hilo.
Mm.
Gere hiyo.
Yeah.
Nikamwambia mimi naona raha tu nikifunza mtu akielewa, nasikia tu ile furaha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So baada class 8 kumaliza, kuna ile time period ya kujoin high school.
Mm-hmm.
Nikasema acha mimi since niko na hii interest ya kufunza, kusaidia wengine, acha ni volunteer
Mm.
Mm.
katika hiyo shule service kusaidia vijana wengine kuelewa.
Ah, hiyo umemaliza 8 hapo.
Ndio. 8, yeah.
Ukarudi tena before.
Nikarudi hiyo shule.
Hiyo ni ile miaka ya zamani ilikuwa matokeo yakikaa yanakaa kweli kweli.
Yachukua muda sana.
Februari ilikuwa.
Yeah. Nikaamua acha nichukue hii nafasi kuweza kuliko kwenda kukaa mtaani, acha niendelee kufunza.
Mm.
Sasa nikapata walimu wakawa wananipa darasa wanafunzi wale wa class 1, 2, 3 wanasumbua.
Mm-hmm.
Si rahisi.
Ya, ukweli watoto nao wanasumbua.
Hapo napo ulipelekwa huko.
Mm.
Walinifunza ile patience, lakini hiyo
Mm.
Yeah.
kuzoea kudeal na vijana, kuweza kuwasoma, kujua kila kijana ako na uwezo wake wa kuelewa vitu na kushika.
Mm-hmm.
So baada ya hapo nikakutafuta shule. Interest yangu it was kujoin Moi Forces
Ah,
Mm.
Academy ya Mombasa.
hii ya Mombasa.
Yeah.
Mm.
Ah, okay.
But marks yenye nilipata kule nikaenda akasema hujafikia level ya kujoin.
Okay.
Mm.
So na nikawa natafuta shule za kujoin, nikakuja upande wa town.
Mm-hmm.
So mjomba wangu akanishauri kuna Dina Visram, kuna Chuda Day Secondary School, kuna Amisi Boys.
Mm. Hamisi. Eh.
Mm.
Nikamwambia yenye
Bapo hakukutajia.
Ah, Baptist. Ah.
Wewe umeanza kufikiria bapu, ukitajwa bapu, bapu ni moja.
Eh. Oh.
So nikaweza kuchance kujoin Chuda Day Secondary School.
Mm.
Oh, wow.
I'm a Chudorian,
Oh.
Oh.
Yeah, the mighty Chuda.
the mighty Chudarian, and our motto is same, we learn to serve.
Yeah, najua.
Mm.
So we joined pale 2014.
Mm.
Kufika pale, kitu cha kwanza, yani culture ya pale form 1, culture ya pale ndani ni kuwa kuna session inaitwa maths hour.
Form 1 2014. Okay.
Kila siku kuanzia mkishatoka lunch mwaingia
Mm.
Wale walikuwa na sifa wale.
1 hour ya maths.
Ehe.
So nikasema hichi ni kile kitu chenye napenda, nimeshaanza primary.
Mm.
Hapa kuna opportunity ya 1 hour ya kuweza kufunzana wengine na kulearn from one other person.
Mhm.
So nika take the process pole pole na also kulearn kwa wengine. But shida nilikuwa niko darasa lengine, like form 4M.
Mhm.
Huko ilikuwa kuna subject computer studies na business.
Mhm.
So nilikuwa nimewekwa hiyo darasa kwa ajili ya kusoma mambo na business.
Mm.
Mara mamangu akaniambia, mi naona in future technology ndo itachukua the industry.
Yes.
So I don't want to start business,
Mhm.
Mm.
switch class uende class ya computer studies.
Okay.
So kwa ni darasa mbili zimewekwa ni za business, alafu mbili zimewekwa ni za computer studies.
Mhm.
Mm.
So nikabadilishwa darasa kwenda darasa lingine.
Mhm.
Second year kuna lazima ukuwe katika club communities.
Mhm.
Mm.
So hapo clubs ilianzia hapo. Lazima hata kama mwanafunzi chagua club yenye unataka kukua ili uweze kujumuika na vijana wengine kutoka madarasa mengine.
Mhm.
So I joined First Aid Club with St.
Ah.
John's Ambulance
Okay.
Mm.
back then.
Mhm.
So tukawa tunasaidia katika michezo, watu wakiumia tunawatibu. So interest wakati huo
Wewe. Okay. Mi hayo mambo alikuwa siyapendi anyway, lakini wewe ulikuwa wafanya, eh? Watu wakiumia wewe ndio uko hapo mbio na kile
yeah,
First
kinini hivi.
shida nilikuwa na shida na damu.
aid kit.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Unaona mtu akishachubuka yotoka damu, Ayubu yeye.
Mm. Ushahepa.
Naita mwingine, aya, hii ni yako, mimi nitaletea
Eh.
Okay.
vitu usaidie kutibu, lakini kwa damu
Mm.
Haikutatiza hiyo kwenye kujitolea kwako, hiyo kwamba mtu akiwa ni historia ya damu amevunjika, damu imetoka, kwako ni mushkil, wala ambao kwamba wakawa wanakusimamia?
Ilifika pahali nikaacha wenzangu wa take over. Mimi nilikuwa ni
Mm.
Oh.
kusupport the team coordination, kuensure vitu zinaenda sawa.
Okay. Mhm.
So kuna hiyo community ya Chuda nikaanza kubuild pole pole, kuna hiyo first aid nikaanza kubuild pole pole.
Mm.
Form 3 nikachaguliwa kuwa waziri wa masuala ya clubs na society
Mm. Mm.
Mm.
za Chuda Day. So na na deal na community zote, kwa Waislamu, Wakristo, Wahindi, wote.
Mm.
Okay.
Alafu kuna hizo clubs ilikuwa zaidi ya 10 na kitu.
Mhm.
So hiyo position ilinisaidia kujifunza inclusivity, like kuleta watu pamoja, kushirikiana na watu pamoja, yani kuachieve specific goal.
Mhm. Mhm.
Mm.
So now community yangu ilianzia hapo ya student, ilianza primary, ikakuja secondary, ika hiyo kwa leadership, kwa part ya leadership.
Mhm. Secondary. Mhm. Mhm.
First kulikuwa kuna ile chance ukiwa kiongozi upange line ya chakula. So that was my first priority.
Mm.
Hey, hapa kuna chance.
Uongozi mbaya.
Ah, lakini si wajua pia rais akija si anapishwa.
No. Sasa huo ndo uongozi mbaya huo, kwamba mimi bana ni mimi nina cheo sasa, nyinyi yote, mi nikishatokea mi napita naenda kuwekewa
Mm. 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 Sinafaa hivyo, lakini kwa sababu nikiwa kwenye mstari na nyinyi, I'm not able to perform my duties as your leader because I'm wasting time on that line.
hivyo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, hivyo kwenye uongozi, hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Mm. Mm. Yes.
Uko sure? Maana tutarudi tufungue ama tutoe risiti.
Hapana.
Haya, basi tuendelee.
Tuachane nazo.
Ukawa ukapatia hiyo privilege.
So hiyo privilege, but kumbe ilikuja na responsibility nyingi sana.
Yes.
Mm.
Yewe.
Sababu klabu yoyote kutokea shida waulizwa wewe si ndio uko in charge, mbona watu wamekosana, kwa nini hukwenda kusolve?
Watu wakitukanana wewe.
As long as iko na ni klabu ndo imekuwa na hizo tofauti, lazima uende ukuwe katikati ya kuzitatua.
Mm.
Yes.
Kama ni communities, lazima upresent. You are a Muslim but una present community zote za shule.
Mm-hmm. Yes.
So hiyo ilinichangia ile kuelewa diversity katika watu, makabila tofauti, dini tofauti.
Mm. Makabila, dini, yeah.
So ilinijenga ile na ku build more interest kwa community, kwa sababu niko na ule huelewa tofauti wa watu wametoka background tofauti.
Mm-mm.
And hiyo time watu wa Likoni, Chuda Day, tukivuka feri hatuvuki moja moja kwa na matatu kwenda shule, tuongojana wote.
Mm. Mm. Ah.
Alafu tuingia matatu wote moja, alafu kelele.
Nyote matatu moja, alafu kelele nyote.
Sasa kuna wakati kulitokea shida na nilikuwa tunavaa zile t-shirt za Blue Navy viongozi.
Yeah.
Sasa mbona ni kiongozi, kumetokea shida, huwezi kuzuia wenzako. Naambia sasa ni nyimbo, mimi ni kijana na tumechanganyikana.
Wewe pia unajichanganya.
Mm.
Sasa siwezi control hiyo audience.
Uh-huh.
So baada kumaliza high school Nao nikapata chance nyingine ya kukaa pia nyumbani kungojea majibu ya kwenda college.
Mm-hmm. Mm-hmm. College, yes.
So hiyo time tena nikisoma hii form 1 to form 4 bado ilikuwa narudi katika hii primary kusaidia.
Oh, still huku bado uko unarudi, unakuja, una give back to the society.
Si ati kwa nimeacha masomo, nimeachana na huko. Yeah. Na give back to the society because I enjoy the process hiyo.
Yeah. Mm.
So baada ya kumaliza kuna hiyo time frame hapo, kitu cha kwanza wazazi nakwambia nenda kasome computer packages.
Yeah.
Wakati huo. Sasa sijui kama ziko ama washaziondoa.
Miaka hiyo. Ah, siku hizi hakuna mzazi ambaye yashughulika. Atakwambia wewe ajiangalie unatakaje.
Computer una learn as you go. Hiyo si kitu utaenda kupoteza.
Yeah. So hiyo time frame nilikuwa na volunteer, kulikuwa kuna time ya kwenda computer packages. So at that time frame kulikuwa na hiyo kuzidi kusupport vijana, nikatokea kupata like scholarship ya kwenda kusomea ualimu. Chance ambao wewe you have the interest ya kufunza, chance ni hii.
Sawa.
Ah, nikaambia
Mimi si mwalimu, lakini si ukuwa wafunza wenzako.
mimi si mwalimu. Yeah.
Sasa kwa nini wewe si mwalimu?
Kaambia ni interest niko nao, but mimi kwenda hiyo process ya kukaa kumark hizo, hiyo kukaa class kumark, alafu do repetitive thing, nikaona
Ukae klasi nini
Yes.
ai kitu kwangu mimi sitoweza, itaniboesha.
itakuboesha. Wataka kukimbia tena majukumu.
Bana.
Binadamu.
Yaani risk imejitokeza scholarship hii.
Unaenda ukasomea.
Asema hata sipendi walimu hivyo.
Mimi si
So na hiyo scholarship ilipatikana sababu ya ile kuvolunteer kwa community, mtu akaona huyu mtu ana value, ana create, so hii nafasi akipata itamsaidia.
Yeah. Initiative yako nini?
But sikuona mimi kama kwangu inanifaa.
So ulivyoikataa what?
What was next?
So nilipoikataa bado nikawa naendelea tu kufunza. Nikamwambia mimi siona bado kuna path natafuta, sijui ni gani, but I will still support because ni kitu na enjoy kusaidia wengine.
Yes. Yes.
So nikajoin a college inaitwa Abadhi, iko hapa town.
Aba?
Abadhi Institute
A bird. Ile ya computer.
Oh, okay.
2018. The same 2018 I lost my mom, same time.
Ina lile yes.
So now I was supposed to kwenda college, niko Abadhi najifunza. So ule mwalimu pale with the mentorship, with the support, akanisaidia ku gain interest kwa tech again. So nilivyo gain interest with time, ile wakati wa kuapply CUSP, sijui CUSP ni nini, yeye ndo akatusaidia kwa, oh, kuna hii na hii, ukichagua hii na hii utafanya hii. So nikasema ni sawa, acha ni hii CUSP unachagua. So I start with a diploma. Nikaweka IT ya mwisho.
Okay.
Nikachagua electrical engineering, building technology, alafu IT ya mwisho.
Nini? Yeah.
Mungu ni nani? Kaniita hiyo ya mwisho yenye nimechagua last option, hiyo ndo ikachaguliwa kujoin hapa MTTI wakati huo.
Yeah. Okay. Yeah.
So kujoin MTTI already kwa ni mwalimu wa college asha spark interest ya mimi kujoin tech. Kwani mambo na tech ile interest. But nimepata fursa, sina mtu wa kunilipia. Mama amefariki, ndo alikuwa breadwinner.
Okay.
So mwalimu mmoja mwenye alikuwa ni mwalimu wangu.
Aya, subiri sasa hapo. Hapo sasa weka full stop. Umepata opportunity. Kuna ile yenye ilikuja akasema si mambo yangu haya.
Yes. Sitaki tena.
Lakini hii ikaja mwalimu akambuildia interest ya mambo ya tech, teknolojia.
Ndio hiyo technology.
Teknolojia. Sasa ameenda MTTI.
Yeah.
That is
Mombasa Institute of Technical.
Kenya Coast National Polytechnic.
Oh, okay.
Saizi ndo Kenya Coast National iko hapa Tononoka hapa. Zamani ilikuwa inaitwa yeah?
Karibu na Chocolate Boys.
Chocolate Boys.
Si wanajiita hivyo wale Tononoka High School.
Jamaa wa boli.
Secondary, yeah.
Sasa wacha tuende huku wewe na wewe na Chocolate Boys wako.
Sio wangu.
Chocolate Boys ndio umesema. Maana mimi nawajua kitu kingine, wewe umewaita Chocolate Boys. Utatuambia kwa nini. Sasa hivi bana tunakimbia upande wa pili hapa tupate tone la sport, alafu Ayubu Mohamed yuko hapa. Tumefikia hapo mahali sasa ameshapata fursa ya kwenda kusomea, lakini yule ambaye kwamba anafaa kuhakikisha kwamba analifaulisha hili hayupo tena, ametangulia mbele za haki. Kulikoni? Kulifanyika nini? Ikawaje? Ikawa vipi? Yuko hapa hapa, haendi mbali. Una swali lako, yuko hapa, utamuuliza. Maanake maswali yapo mengi. Sasa tukirudi ako ka story atakafupisha, afu sasa tushuke na maswali. Tangu chekechea huko shule ya msingi, aya akafika pale, anarudi amefundisha pale, amesaidia wenzake, kichwa chake kilikuwa kizuri kwenye hesabu hapo we.
Mi hizo nilimwambia Shamsa hapa nilifanya tatu tu.
Ah, huyu angekuwa among the people you're helping.
Nilifanya tatu tu.
We.
Ye hesabu anajua ni zile za kugawanya pesa peke yake.
Kumbe tena wanijulia.
Vibaya sana.
Mahali ambapo tukiingia kwamba kuna maswala ya kwamba tugawanye kila mtu apate cha kwake, hapo niko very fast.
Una points.
Na points. Lakini hesabu ya find x.
Ah.
X, hey, why am I finding it?
There's no need of finding X.
Paka leo naitafuta sijaipata.
Why? Hafai kupatikana X.
So tunarudi, tuko naye Ayub hapa, alikuwa amefika sehemu ya MTTI, lakini aliyekuwa kwamba anafaa kuhakikisha kwamba analifaulisha hilo ameshatangulia mbele za haki. Kuna ujumbe hapa kwamba good morning, Team Breakfast, Malenga 001, Ayub maarufu mtoto wa Mama Hawa.
Morning.
Safari yake inatufunza sana kama vijana, kujitolea, bidii, kujifunza, hakujawahi kumtupa mtu. Likoni is proud. I knew Malenga atakuja, lazima watu wa Likoni. Liko naye kunaitwa Summertime.
Eh. We. Ndo huko mnaita diaspora?
Diaspora.
Bas.
Wachana, shida ni moja tu, hawana nyumba za ghorofa.
Hujatuambia vizuri.
Umeattack an entire community.
Hawana roundabout.
Hey, tutakutana hapo nje.
Ah, yeah.
Ayub, twende sasa hapo tulipofikia kabla saa tuanze kuuliza maswali hapo MTTI nini?
So baada ya kupata hiyo fursa ya kujoin MTTI, nilienda nikaelezea sitaweza, ilikuwa ni join May, nikamwambia sitoweza, nipatieni time nitakuja intake ya September.
Yes. Okay.
So at that time walimu wenye nilikuwa bado niko primary, they know about the story ya mom nini.
Mm-hmm.
So one of the teacher alikuwa kona dadake ako based Titanium.
Ah.
So akaniambia there is easy opportunities za scholarship zimetokea, kindly apply.
Mm-hmm.
Then I will recommend your name with your situation to the team in the base to support you kwa opportunity ya kusoma college.
Oh, mm-hmm. Okay.
So from there nika apply hiyo process, wakakuja nyumbani wakaangalia.
Mm-hmm.
Lazima ujitolee, wana umejitolea kusaidia, lazima upush pia wewe upande wako kuweza kufanikisha hilo.
Yes.
So at the end of the day nikasaidia kupata scholarship ya Base Titanium, but walikuwa wanalipia school fees peke yake, mambo na chakula, venye utafika katika hiyo shule utajisort mwenyewe, usafiri nini, so utajisort mwenyewe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Ni mambo yako, usafiri, chakula, ni mm-hmm. Mm-hmm.
So now from there, now kwa kuna capitation ikaingia, so kuna hii inaingia, hii nyingine inaingia.
Mm-hmm. Yeah. Naingia.
So now katika upande wa college pia nikawa na hiyo interest. Now college nika build interest ya maths bado na programming.
Mm-hmm. Mm. What do you mean? Maths tutaelewa.
Programming ile kutengeza software kama website, hizo kwani kuongea na machine, hiyo language inaitwa programming.
Oh. Wewe ni tech guru.
Aya, bado tunaenda huko.
Ah, ni
So programming iliweza kufanikiwa kupata mwalimu, alikuwa ni programmer pia yeye, with extensive experience, anaitwa Mr.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Njuguna.
Mm-hmm.
So naye akakufunza kwake kwani ile twendana, anafunza ile mpaka unaelewa kitu, afunze kulingana na kitabu but kulingana na uelewa wake.
Ah, ana uelewa wake.
Yeah.
Oh, okay. That's good.
So yeye nao akanisaidia kuspark hiyo interest ya kuweza kufunza kulingana na uelewa wa mtu, not kulingana na kitabu kinasema hivi.
Na kitabu kinasemaje?
So tukajenga hiyo community shuleni. Watu kama hawaelewi, tuna create time, tunafunzana. Mimi natake hiyo initiative ya kuongoza.
Mm-hmm.
So kukaamua kustart a community katika college, tukaita KCNP ICT Club.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The objective sasa ni kuleta vijana wote wa diploma na certificate katika maclass tofauti kuja pamoja kuweza kulearn and also kulink them na opportunities za huko nje, because ukiwa shuleni wewe unajifunga na ile community ya pale shuleni peke yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So katika hiyo fursa nao tukapata speakers wengi kutoka nje wanakuja ndani ya shule kuongelesha vijana, kuspark hiyo interest ya vijana. So hiyo club baada ya kutoka ikawa bado inaendelea, but now ile interest yangu ya kufunza bado ikawa bado pia iko. So now kuna cohort zilikuwa nyuma yangu, nilikuwa nimeshatoka, wakaniita nyuma, hey, kuna hii unit hatuelewi, kindly create time, hata kama ni weekend 2 hours per day, tutakusaidia transport peke yake, njoo tufunze.
Mm-hmm.
Sasa nikawa na create hiyo time some weekend, naenda kuwafunza especially hesabu na programming, hizo skills.
Okay. Yes.
So wengi waliweza kufaulu katika hizo subject because kwa tunafanya KNEC ukipata refer kuipita ni ngumu, lazima uinvest kusoma.
Mm-hmm.
So ile mtu ukishamfunza, akishapata rifaa, umemsaidia, amepita. So ile akikwambia asante, nashukuru nilifaulu, ina fulfill your heart.
Yeah, true.
Hata kupa shilingi, but you feel that fulfillment. So now nikajua I love doing this thing, na nikamwambia Mungu ni make me sababu ya answer za watu wengine in my journey.
Oh. All right. Oh, that's nice. Lakini si ati nakurudisha nyuma, ni kwamba unajua kwa kila kitu kwenye safari ya kila mtu kuna kitu ambacho kwamba kinampa msukumo, ya kwamba wewe uko primary ni ngumu sana upate shule
Ndio.
Volunteering at primary.
at primary level. It's ni mi umeisema, lakini nakuta hii primary si ni kitu kigumu.
Si jambo la kawaida.
Alafu tena ukasema standard umesema ni 1 na
Nilikuwa darasa za nyuma, class 1, 2, 3 kuangalia, ndio.
za chini, hao nao hao kama mbuzi vile.
Yeah.
Samahani jamani, msije nikasema yeye ashakumsima tusi. Mbuzi, si unamjua mbuzi? Mbuzi tofauti na kondoo kabisa na ng'ombe.
Yeah.
Huyu yani kichwa chake kimechachaa. Wewe ukimfungulia tu saa 5 5, because mbuzi mifugo awali nyasi za asubuhi zenye umande. Wanakula zile ambazo kidogo ishapigwa na jua umande, ukimfungua yeye yuko hivi. Wewe uko kambe wanakusikia na hata hawakusikii.
Hawakusikia.
Sasa ni msukumo uliutoa wapi? Yani hapo msukumo ulitoka wapi? Kuanzia huku chini utotoni, ukapata huo msukumo, so mpaka hapa mahali ambapo umefika uko huku juu sasa, lakini hapa chini msingi ulitoka wapi wa kuona kwamba lazima jamii ambayo kwamba mimi inanizunguka lazima nijitoe kwa ajili yao?
So msingi ulitoka kulingana na mazingira yenye nilitoka.
Okay.
So penye sehemu ilikuwa nakaa Likoni, sehemu inaitwa Kindunguni.
Kindunguni.
Yeah.
Du, okay.
So ile environment ya pale tulikuwa tuko na vijana. Mi wenzangu wakicheza mpira, mi nilikuwa napenda FIFA tu, gaming peke yake. So nao nikaona
Teknolojia.
So nao nikaona kuna haja, sisi ni vi group moja na niko na uelewa hili somo, na I feel kuna ile motivation nataka kuanza kitu kusaidia wenzangu kukua, na pia kuwa na walimu wenye walikuwa wanaweka effort nyingi kwetu. Kaniambia huko mbele bila masomo you need to invest katika masomo yako, you need to kusaidia jamii yako. So I had like role models kupitia hao walimu wenyewe, sababu kwa wanatupush.
Okay.
So ile pushment, mi nilipata utambuzi mdogo sana hiyo miaka hiyo, like kwa najua chenye sitaki chenye nataka.
Okay. No.
So hiyo push nao ndo nikaamua let me share it with my people, kujenga hii community polepole.
Well, people wale
Na hii act of service imenisaidia a lot in self discovery, kuelewa community, kuona venye naweza collaborate na watu wengine tofauti.
Okay.
Yeah.
Now, tumefika hapa, umepatana na mwalimu ni Njuguna.
Yeah.
Njuguna, right?
College.
College.
Yeah.
Mkashikana, mnaelewa, mnafundisha na nini na vitu kama hivyo.
Alikuwa, yeah.
So after hapo kila mtu ana maisha yake. We maisha yako yalikwendaje? So unajua ukishafika college after hapo
Waachiliwa kwa dunia.
ni sasa rasmi uko duniani, japo wewe dunia ulianzana nayo uko primary huko sasa, lakini hapa imefika ile kiwango cha kwamba hii dunia iko hapa sasa, hapa ni pua na mdomo, wewe huyu dunia hii.
Primary.
So after hiyo time I was supposed kwenda attachment.
Okay.
Ukishamaliza masomo unafaa kwenda attachment.
All right. Yeah.
But hiyo time kulikuwa kuna event ya Climathon, mambo na kuita vijana pamoja kusolve solution. So mi nikapata chance ya kuparticipate. So kwenda huko nikakutana na Chris Achinga.
Oh.
Tulikutana tukiwa huko na tulisoma high school darasa moja.
Oh, mmekutana huko lakini high school mmekutana, wamezunguka, wamekuja tena wamegongana.
After 4 years ndo tulikutana. Yeah.
Dunia ndogo hii.
So yeah.
Chris Achinga the dread guy. Okay.
So akanielezea kuhusu Swahilipot, Swahilipot wanafanya nini. I build interest.
Oh.
Akasema, I need to be part of this community. So nikamwambia nikimaliza masomo yangu direct mimi nakuja huko.
No, umepatana na Chris Achinga akakutajia Swahili Pot.
Yeah. Yeah. Anaelezea Swahilipot wanafanya nini.
So ni kitu gani ambacho kwamba kilikuvutia mpaka ukaona naweza kuungana na hii community?
Ni upande wa safe space, mwonekano wake ako na dread na ana work for an organization ili spark interest kwangu.
Oh.
Okay, this organization kumbe haijudge watu.
Aha.
Kumbe inachukua watu kulingana na venye wako.
Vichwa vyao vinafanya kazi.
Bora vichwa vinafanya kazi na uko na heshima kujumuika na watu wengine.
Alright.
So hiyo interest to the appearance, nikasema okay, I need to go to this community nijue wanafanya nini.
Maybe for the young person that is listening to you right now, and they share a similar story to you, they have a similar passion to what you do, and they look at Swahilipot and they think, this place, how do I even get to that point where I can start incorporating my day-to-day lives with them? You join Swahilipot and you're still here, meaning there's good things happening in Swahilipot. Something else, in the tech industry, what opportunities have you guys created as Swahilipot for the young people to make sure that they are going with what is happening with the trend?
So upande wa Swahilipot, kitu cha kijana mwenye anataka kuja, anaweza, cha kwanza anaweza tumia mtu kama mimi ama mwenye anaona ako na access naye mwenye yuko Swahilipot, amtafute huyo ndo amlete.
Yes.
Sababu wengine kuja peke yao, saa ingine wanaogopa. So apate mtu wa kumshikisha mkono, wengi wanakuja kama hivyo, then unaletewa, hey, huyu amekuja kwa masuala ya tech, kindly msikize na umsaidie penye unaweza.
Yes.
So kuna hiyo njia ya kutumia mtu mwenye anamjua tayari, hata kama hayuko kwa tech, as long as anajua Swahilipot, I'm link, then I'm connected na department.
Okay.
So for over the years Swahilipot imekuwa strength upande wa ecosystem, kuleta ecosystem yote pamoja. Na katika hiyo kuleta ecosystem tumeweza kutrack fursa kusaidia vijana.
Okay.
Kama sahii tunapeana scholarship kwa vijana, mambo na data, hiyo ni emerging technologies. We have partners like UN agencies wamekuja. There's a project inaitwa DigiKen kutrain hata mama mboga yule yuko kule mashinani mwenye anauza mboga, anaweza tumia hiyo app kujoin na kujifunza technology.
Okay.
So we have attracted partners wenye wanaona value ya Swahilipot katika kubuild an ecosystem that is digital literate. Yeah.
And how accessible are these opportunities? Are they open to anyone and everyone, or you have to be meeting a certain criteria for you to be able to enjoy them?
So fursa zenye tuko nazo ni as long as kijana ako na interest. Because nyingi zenye tumepeana tuangalie uko na degree ama uko haukusoma, tunaangalia uko na interest gani and are you willing to learn na kugrow.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ayub, mimi unajua muda nao unakimbia. Sasa hivi hapa mahali ambapo kwamba umefika, ili swali na li relate na Malenga. Likoni is proud. Unajua hiyo ni kauli nzito sana. Ni kitu gani ambacho kwamba vijana, sizungumziwa Likoni peke yake, maana umekuwa Likoni lakini umevuka ukaja kisiwani hapa. Kisiwani umekutana na watu tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hii safari yako imekutengenezea fursa wewe, lakini kwa uwepo wako pia vijana wengine nao kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nao pia wakapata fursa aina aina tu nyingi, kama vile wewe umekutana na Achinga, Achinga akakwambia kuna pango liko hapa, ukija hivi utafanya hivi, na mashallah mpaka leo huko na kuna kitengo ambacho kwamba unakisimamia. Wale vijana ambao wanakusikiza hivi sasa, wale ambao kwamba wako proud, for example Malenga, ni kitu gani ambacho kwamba jamii kila ikiangalia inamuona Ayub? Ni kila jamii ikiangalia hivi. Na sasa hapa tuzungumzii Likoni. Najua Likoni, nikiitaja Likoni, wakiangalia wanatamani pia Likoni waibadilishe jina waite Ayub, hususan huu mtaa ambao kwamba unatoka. Wakati wao wanapiga boli, wewe uko kwenye umeita nini hiyo?
Gaming.
Gaming hiyo. Sawa. So ni kitu gani jamii ikiangalia hivi inamuona Ayub?
So naweza kusema kitu jamii ikiangalia inaniona mimi. Mi interest yangu iko sana upande wa education.
All right.
Na miaka nyuma kama mitatu yenye nimekuwa within Swahilipot, nimejenga zaidi kuleta ukaribu ya academia na industry pamoja.
Yes.
So kuna program ilikuwa inaitwa Campus Ambassador Program.
All right.
Nimementor vijana wengi upande wa leadership. We call them ambassadors from across the entire coast region.
Okay.
Na hawa vijana pia wameenda wakamentor vijana wenzao katika mashule zao na kuhusu kushare fursa na wenzao. Na wengine pia through the program waliweza kuconnect na Swahilipot. So ukitaja Ayub ni mtu mwenye ako na interest na ku education yetu ya region, cause Coast imekuwa na stereotype nyingi ambazo mimi mwenyewe sizipendi.
Stereotypes za hapa nazo tuangoja maembe yaanguke.
Yeah.
Sisi ni wavivu au hawajui kusoma, hata wana hata university.
Kabisa.
Basi.
Atosha.
Ndio stereotype zetu hizo kwamba, lakini kwa nadharia ni uongo, but it's good that kuna mahali ambapo watu wakikaa wanamwona Ayub kwa nini positiveness, kwa kwamba alisaidia kwa namna moja au nyingine kuweza sasa niuite ujinga, maana siwezi kuita upumbavu.
Kweli.
Unajua ujinga na upumbavu ni vitu viwili tofauti. Upumbavu
Mindset shift kabisa. Mindset, kubadilisha mitazamo ya watu kuhusu pwani ama vijana wenye wako pwani wako vipi.
yeah, yes. Oh.
Sababu nimepata fursa sahi nakaa in a global stage. Kuna organization na present iko Nigeria yenye ina deal na vijana Afrika nzima.
Aha. All right. Okay.
Kuna wengine wanipatia fursa ya kupresent vijana wa Coast. Hii organization iko United States.
Okay.
But now ni kuleta fursa kutoka huko kwa vijana wenye wako hapa na kujenga ule uwiano, like ile kuonana, kushauriana, kujengana.
Wako hapa.
Na kulingana na hiyo niliweza kupata scholarship ya sasa nasoma masuala na coaching.
Yes. Coaching. Oh, coaching okay.
Yeah, kuna mentoring na kuna coaching.
Aya, sasa hapo itabidi mentoring ni nini na coaching ni nini?
Yeah.
Because una watu mwingine anasema yeye ni mentor, na tuna mentor 001.
Mwingine hujiita coach.
Aya, wewe umesema kuna coach. Aya, coaching ni nini?
So zina change kidogo. So mentoring ni ile najua nataka kusoma kucode, so natafuta expert mwenye amefanya hicho kitu anani guide.
Okay. Oh, that's mentoring.
That's mentoring.
Okay.
Then coaching, sijui nataka kuwa producer ama nataka kuwa DJ.
Yes.
Uko na decision mbili, hujui unataka kwenda wapi. So coach anakuja kukusaidia ku unlock
Kuchagua.
To make the decision.
yourself, ako make decision.
Ana.
Anakufanya wewe umake decision mwenyewe kwa create space yenye kuna maswali atakusaidia kuyajibu, kuna tools atatumia mpaka upate jibu ya wewe unataka kufanya nini. So ukishajua na mentoring anakuja kupush that.
Okay, so now hiyo ndio scholarship ambayo kwamba umepata kwenda kusomea.
Yeah. Yeah.
Wewe kwa scholarship umepata, kwa mtazamo wako hiyo, kwa huku kwetu now umesoma, umepata. Sasa hivi umesoma kile ambacho kwamba umekisoma masuala ya teknolojia, umesema wewe ni tech nini?
Technical Program Manager.
Okay. Hiyo uko nayo na umesaidia vijana. Now hapa kwa coaching ni kitu gani ambacho kwamba unakiona umefaulu sasa, you are a coach, ambacho utarudisha kwa jamii, wanalikoni waweze kuwa proud zaidi, because hiyo ni achievement. Nigeria umesema Marekani, lakini nao sasa umepata scholarship. Ni kitu gani ambacho kwamba kitarudi kwa jamii kutokamana na wewe kuweza kupata hiyo fursa?
So hii fursa yenye nimeipata, objective zaidi ni kuja kusaidia vijana ku unlock their potential.
Yes.
Vijana saa hii Gen Z si watu kumwambia fanya 1 2 3, ni kujana kumcreatia space kujibu maswali mwenyewe na kupata path. Wewe ni kucreate ile space, sababu we believe kila mtu ako na kila kitu ndani yake, ni kucreate a space ku unlock. So natumia hii skill kuja ku unlock vijana wengi Afrika nzima ili kuweza kujitambua wao ni kina nani, wanataka nini na vipi wataweza fikia penye wanataka kufikia na kujenga another coaches katika hiyo safari hiyo.
Okay, katika hiyo safari.
Yeah.
Now, muda unakimbia hapa, lakini leo tuko mwaka 2026, 2026.
Ndio.
Kwenye kipindi cha miaka 3 inayokuja, Ayub tumuone wapi? Halafu jamii nayo itakuwa imeboreka vipi?
So miaka 3 kutoka sasa. So miaka 3 kutoka sasa Ayub atakuwa ni youth leader, kiongozi katika masuala ya teknolojia na kujenga tech communities katika hii Afrika Mashariki.
Okay.
Na kuchangia katika field ya pili, upande wa pili, upande wa coaching, kuweza kusaidia vijana ku grow to their full potential, na jamii itafurahika kwa kuwa na vijana aina tofauti katika jamii zao za pwani nzima na Afrika Mashariki.
Pole. Okay.
Watakuwa na proud na vijana wao.
Okay.
Yeah.
Haya, Shamsa.
Maybe for your parting shot, the people that are stranded and they don't have the energy to volunteer because they're faced with doubts and challenges, what would you tell this young person that is listening to your story right now and they're impressed by how far you've come from primary to all the way hapa penye uko? Utawaambia ni jambo gani ambalo maybe it's a benefit of volunteering that, or maybe something that changed your life through volunteering that you have not yet mentioned today?
So kitu kikubwa volunteering itakusaidia, cha kwanza ni self awareness. The more ukisaidia, the more unajitambua mwenyewe. Yaani Mungu kuna milango anakufungulia mwenyewe kuweza kujijua. So si hata una waste time yako. It's an opportunity ya wewe kujiweza kujitambua zaidi. Na pili, kuna unaitwa kutrack watu sahihi katika maisha yako. Sababu we say tunasema tunataka mentors, tunataka coaches, but hawa watu hawaji kama hujajitambua na kama hawajaona una create, pia wewe unajaribu ku create value kwa community yako.
Yes.
Si kila wakati ni wewe unataka tu kupatiwa. You have to show pia wewe uko na interest ya kupatia wengine na kusaidia wengine.
Yes.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Haya, dakika ni ngapi? 4 hata zimesalia hapa kuweza kufika saa 4, wakati ambapo tutakuwa tunapisha wenzetu hususan kickoff watakuwa wanakuja hapa wajazungumzia michezo, lakini baada ya hapo cafe watakuwa wanakuja hapa, nafikiri DJ Kams na wenzake pale watakuwa hapa, alafu baada ya hapo tutakuwa tunakwenda kwa Drive, Munga Sauti Teule, Abu Bakar, CJ Bawaziri hapo, alafu baadaye Beyond the Ballot Mohamed Dahari, yes, and then pale mwisho kabisa the night shift,
Yes. CJ Bawaziri. Yes. Tony Omuga. Yes. Our lovely ladies.
yes, Bahati Ngazi na ama
DJ Zax. Vintage Buddy.
anasema my name is Vincent, na sikiza Swahilipot FM kutoka Swahilipot Hub, and I'm willing to support Ayub in the upcoming 3 years in his journey of leadership.
Awesome.
Vincent ako hub kule, anafuatilia. Yeye amesema atajitolea kwenye kusaidia kwenye hii miaka 3 inayokuja kwenye safari yako ya uongozi. Si ni ndio leadership hiyo?
Yes.
Yeah.
So na nafikiri Shamsa ameshauliza parting shot. Sasa mimi hapo tena sina swali.
Yes.
Lakini kikubwa ni kwamba tukikuhitaji uje hapo uzungumzie vijana kuhusiana na masuala ya teknoloji. Umejisema mwenyewe. Utakuja hapo uje uzungumze masuala ya teknolojia yanasaidia vipi vijana. Leo tulikuwa tunazungumzia safari yako kule ambako kwamba umetoka, vile ambavyo kwamba umesaidia vijana, na una mtazamo gani wa siku za baadaye zinazokuja kwako wewe, lakini pia na kwa vijana. Na ni vizuri from inaitwa humble background to huko kunaitwaje sasa?
Greatness.
Greatness. We. Yeah, walimu mmepatana.
Walimu wako vizuri.
Retired. Mi ni retired.
We retired.
We.
Retired yenyewe.
Retired.
Wewe.
Nimevulia hizo viatu nikaweka mahali.
Mimi utaacha kunicha. We retired.
I'm a retired teacher.
You retired teacher.
Yes.
But kuna kitu kimoja chenye nimeona.
Yes.
Vijana sometimes tunajinyima wenyewe opportunity. We disqualify ourselves before to apply for opportunity.
Wow.
Mtu anaangalia kitu, hii mi siwezi fanya.
Oh, how?
Ama ina wenyewe.
Ama hii iko na wenyewe. Anajinyima yeye mwenyewe opportunity kabla ya kwa hata kujaribu.
Oh, okay.
Na akishapata opportunity anajisahau.
True. Tena anabweteka.
So I think kuna hizo changes zikifanyika, apply, ukishapata deliver with excellence.
Usibweteke.
Yes.
Wacha mtu ajue hii ni kazi ya mtu fulani.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa. Asante sana Ayub kwa kuja. Sasa hivi tuende upande wa pili tukapate taarifa habari, maanake naona milango inasukumwa. So asante kwa kuja na asante kwa darasa lako. Mimi napenda kusema darasa huru. Kila mtu ana uhuru wa kusoma.
Kweli.
Kama umesikia, umesoma. Kama umeandika, basi utakuwa unakwenda ukasome zaidi. Lakini kama umekuwa makini, yapo mengi tu ambayo kwamba zaidi ya matatu ambayo yatakunufaisha. Asante sana kwa muda wako.
Panapo majaliwa tukikuhitaji tena, usiwe kisisita kama sita.
Sawa. Shukrani kwa fursa.
Wewe uje. Karibu sana.
Asante.